Bana, nimekutana na moja ya wachambuzi mahiri kweli kweli nchini Tanzania, Yusufu. Wengine hupenda kumuita profesa. Bwana profesa, kwanza mambo vipi bwana?
Namshukuru Mungu mambo yanaenda vizuri.
Uko vizuri?
Ya, niko good.
Bwana, tuzungumzie hapa Young Africans kwenye michuano ya kimataifa. Mchezo wa kwanza dhidi ya CR Belouizdad walitandikwa goli 3-0, lakini performance inaridhisha. Na mechi inayofuata ni dhidi ya Al Ahly. Unaizungumziaje mechi hii kiufundi zaidi ikizingatia pia wekundu wa Msimbazi Simba wametoka kutoa sare na hawa mabingwa wa Afrika? Kwa upande wako unaizungumziaje mechi ya Young Africans dhidi ya Al Ahly?
Ya, mimi nadhani itakuwa ni mechi ngumu kwa timu zote mbili kwa sababu ukizingatia aina ya mashindano ambayo wanashiriki wote wawili, kama una pointi bado hujawa kwenye nafasi nzuri. Nadhani kwa hivi sasa Young Africans wanahitaji pointi, na kwa asilimia kubwa aina ya kundi lao ni moja kati ya kundi gumu sana. Na RS Belouizdad tuliona mechi namna ambavyo ilikuwa. Wanarejea nyumbani, ni mechi ambayo itakuwa wako home, lakini ni moja kati ya mechi ngumu sana. Kwa kwangu mimi nadhani wanatakiwa kutumia nguvu kubwa sana kuhakikisha wanapata matokeo mazuri, aidha ya sare ama ya ushindi. Ni moja kati ya timu ambayo nikiangalia ina wachezaji wake wanaweza kufanya hicho kitu ambacho kila mmoja anakitarajia kwa maana ya kupata ushindi, kwa sababu wanao wachezaji wa kuamua mechi kama hizo, lakini kikubwa inakuwa ni mipango tuna namna gani ambavyo utakuwa unaitekeleza kumkabili mpinzani wako. Tuliona Ahly wametolewa kwenye kombe la African Football League. Sidhani kama watakuja namna ambavyo wamezoeleka, kwa sababu watahitaji kutumia nguvu kubwa kuweza kupata point ili waendelee kusimama vizuri kwenye lile kundi. Lakini Young Africans pia bado hawana point, so watahitaji kutumia nguvu kubwa, na ukizingatia mechi inakuwa ni ya nyumbani, watahitaji pointi 3 ili kujiweka kwenye nafasi nzuri. Kwa hiyo mimi naamini ndipo ambapo ugumu wa mechi utakapokuwa, kwa sababu ya aina ya timu zote mbili namna ambavyo zilivyo. Misimu hivi karibuni Young Africans hawajakutana na Ahly, na tuliona Ahly namna ambavyo kwa hivi sasa timu zetu namna ambavyo wanazijia ni tofauti na kipindi cha nyuma. Tunakumbuka namna ambavyo alikuwa anakuja nyuma si sawa na hivi sasa. Alikuja na mapipa kwenye mechi ya ufunguzi.
Kwenye mechi dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Ya, alikuja na mapipa. Kwa hiyo naona ni namna gani ambavyo ni moja kati ya timu ambayo inaweza kujiandaa kisaikolojia, kwa maana inaweza kufanya kila kitu kwa usahihi nje ya uwanja na kuweza kuhakikisha anapata kile ambacho anakihitaji. Lakini mimi naamini kama atapita kwenye njia ambazo ziliwafanya Simba akatoa sare, lakini ukizingatia ubora wa Young Africans kwa maana ya wachezaji wao wanaweza kwenda kupata chochote kitu kutokana na performance ambayo wanayo hivi sasa. Ni aina ya timu ambayo kwa hivi sasa imetengenezwa kuto kumtegemea mchezaji mmoja, ni tofauti na msimu uliopita walikuwa wanamtegemea sana Fiston Kalala Mayele. So timu sasa imetengenezwa kwa kila mchezaji kuonyesha kile ambacho yuko nacho, na tukumbuke aina ya mpira ambao Miguel Gamondi anaucheza ni moja kati ya mpira ambao unatumiwa sana na Waarabu, kwa maana ya mpira wa spidi, lakini huku wakiwa na possess. Ni jambo ambalo aliji kimiujiza kama una wachezaji wazuri, lakini na kuipata iko kitu kwa usahihi, kwa maana ya kocha naye kuwa mzuri na kutoa kile ambacho anakitoa kwa wachezaji, kujikuta wachezaji wanakipokea na kukiweza kutekeleza. Ni mechi ambayo itakuwa ngumu, lakini naamini lolote linawezekana kutokana na aina ya wachezaji wa Young Africa.
Bwana, confidence ya mashabiki wa Simba, mashabiki wa Young Africans iko juu kweli kweli kuelekea katika mchezo huu kwamba hawana mchezo na wana imani kwamba wanakwenda kushinda. Al Ahly kamfumua mtu goli 3, Medeama kamfunga goli 3-0, lakini pia CR Belouizdad amefunga Yanga 3-0. Nafasi ya Yanga kwenda hatua ya robo finali na ile confidence walionao wachezaji, lakini pia viongozi wa klabu ya Young Africans na mashabiki wa Young Africans, unadhani Young Africans anakwenda kupiga hatua ya kuingia robo finali?
Kwangu mimi naamini kwa sababu hata kama akipoteza mbele ya Ahly mechi zote, kwa mfano anaweza kumng'ang'ania Medeama nje na ndani, akamfunga CR Belouizdad hapa akiwa nyumbani, tayari ana idadi ya pointi 9. Ni pointi ambazo unaweza kuvuka kwa maana ya hii hatua, kwa sababu kama Young Africans anapoteza mbele ya Ahly, sidhani hata kama CR Belouizdad wanaweza kutoka salama. Kwa hiyo mimi naamini ni mipango tuna Kujua kitu ambacho unakihitaji na namna gani ambavyo unaweza kutumia nguvu kuweza kukipata. Ni moja kati ya timu ambayo imeshinda sana mechi nyingi za ugenini, kwa maana ya Young Africans. Kwa hizi timu zetu za hapa ndani imeshinda mechi nyingi za ugenini. So naamini ni moja kati ya timu ambayo inaweza kushinda sehemu yoyote ile. Kama hata wakipata sare hapa, lakini pia wakamng'ang'ania Medeama, wanakuwa na pointi 10, kwa maana zile 9 ambazo walizipigia ni pointi ambazo wanaweza kwenda kuvuka hii hatua. Kwa hiyo mimi naamini ni mipango tu ya kile ambacho wengi wanakitamani, lakini ukizingatia ni mpinzani ambaye Young Africans pia walikuwa wanamtamani, kwa sababu mara kadhaa amekuwa akimtaka Ahly, na ukizingatia Simba ametoka naye sare kwa maana ya ndani na nje. So wanahitaji kujitofautisha kati yao yeye na Ahly, kwa maana ya Simba ametoa sare hapa na kule ametoa sare, lakini alivyorudi akafungwa goli 5 na Young Africans. So ni ubora ambao Young Africans wanaweza kudhihirisha mbele ya Ahly, kwa maana ya unaweza kusema mpinzani wa Simba wa Ahly ambaye alikuja hapa Tanzania na kutoa naye sare, na wao wanaweza kujitofautisha kwa wakajikuta Simba ni dhaifu kwa Young Africans ama Simba ni bora kwa Yanga kwa kile ambacho kitatokea. So kila mmoja anatamani kuiona hii mechi, na binafsi naisubiria kwa mkubwa sana, kwa sababu ni moja kati ya mechi ambayo natamani sana kuiona mara kadhaa, kwa maana ya hivi karibuni Young Africans hajakutana na aina ya mpinzani ambaye ni Ahly, kwa maana high level ya Ahly inajulikana. Lakini mimi niwaambie tuende kwa heshima kubwa na wasiingie na matokeo, lakini hata mashabiki waende kisaikolojia, kwa sababu Ahly kwenye haya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika tumeona akiwa tofauti sana na namna ambavyo amezoeleka. Kwa hiyo wasiingie na matokeo, lakini waingie kwa kuwaheshimu, na zaidi kocha anajua kitu gani ambacho kinahitajika, na anakwenda kwenye hii mechi akiwa hana pointi yoyote. Kwa hiyo wala goli. Kwa hiyo unaona ni mechi ambayo itakuwa ngumu kwake, lakini kutokana na kile ambacho Young Africans wanakihitaji kwa maana ya kwenda hatua inayofuata, aina ya wachezaji, mimi natumaini anaweza kupata chochote kitu.
Unampa asilimia ngapi Young Africans kushinda?
Nadhani ni asilimia, nikiweka asilimia 60 kwa 40 itakuwa sawa, kwa maana ya asilimia 60 kwa Young Africans, kwa sababu anapata faida ya kuwa nyumbani, lakini pia ana point, so sidhani kama ataingia tena kiunyonge kwa maana ya kuendelea kupoteza point.
Bana, tumeshuhudia mashabiki wa Young Africans mara baada ya kuchapwa na CR Belouizdad wametulia, lakini wekundu wa Msimbazi Simba wametoa sare, mashabiki hawaelewi kitu kabisa. Tofauti ya mashabiki wa Simba na Young Africans unaweza ukaizungumziaje hapa? Aliyefungwa ametulia, aliyetoa sare amewaka kweli kweli. Mara baada nafikiri zile tano zinawapa shida au vipi?
Nadhani shida ilianzia hapo kwenye goli 5, kwa sababu toka walipofungwa goli 5 bado hawajapata ushindi. Na kwa asilimia kubwa kinachouma mashabiki wa Simba ni kupoteza wakiwa nyumbani. Lakini pia ukimwangalia ASEC Mimosas kwa jana ambapo nilimtazama, ni mpinzani ambaye alikuwa anafungwa hata goli 4 hapa. Ni namna ambavyo alicheza kipindi cha kwanza, kama Simba aliweza wangekuwa makini kuweza kutengeneza nafasi na kuzitumia. Kulikuwa na goli 2 za haraka haraka kipindi cha kwanza, na kujikuta kipindi cha pili wanarejea wakiwa kwa maana tempo ya mchezo ikiwa iko chini. So ni jambo ambalo kwa mashabiki wa Simba linawauma, kwa sababu namna ambavyo walikuwa wanamtazama mpinzani wao alivyokuwa anacheza ni kama walikuwa wanaona ukubwa ambao wako nao, lakini kile ambacho walikionyesha kwenye mashindano ya African Football League, japokuwa hawakupata nafasi ya kuendelea, waliamini kuwa wachezaji watakuwa kufanya kitu cha ziada na kile ambacho kilionekana.
Bwana, nikushukuru sana.
Asante.